Na mtazamaji, tukisonga mbele, vijana katika mtaa wa mabanda wa Kibra wamehamasishwa kuhusu jinsi ya kuendeleza ujuzi, talanta na uwezo wao katika kutatua tatizo la ukosefu wa ajira na changamoto nyinginezo zinazoathiri maisha yao. Mafunzo hayo yalifadhiliwa na shirika moja la kibinafsi ambalo limezindua kituo cha ubunifu katika eneo hilo ambapo vijana wanapokea mafunzo kuhusu utumizi wa teknolojia na kuandaa mkakati wa kushughulikia changamoto zinazokumba wakazi wa eneo la Kibra. Ann Mwendwa na taarifa kamili.
Hiki ni kituo cha kutoa mafunzo ambacho kitaleta ufanisi katika jamii nzima siku za usoni, kwani kundi hili linalenga kubadilishana maarifa na vijana wenzao. Kulingana na mwanzilishi mwenza wa mradi wa Shield, Eric Morethi, mafunzo hayo yamefadhiliwa na shirika moja la Ujerumani kuwapa vijana wa umri wa kati miaka 16 na 25 fursa sawa ya kusakini maarifa.
Ours is to provide the skills so that, look, whatever industry you find yourself in, these skills can be taken and applied across different subsectors of our economy.
Ushirikisho wa wakufunzi waliohitimu na kozi za kiteknolojia huwapa wanagenzi ujuzi unaofaa wa kuwawezesha kujitosa katika nyanja ya ujasiriamali.
21st century graduates are job creators, not job seekers. So ours is to use technology to find areas in our communities where we can solve problems. So one, through our corporate partners, we are in advanced discussions on how to fit some of our beneficiaries into internship positions.
Kulingana na mkufunzi wa masuala ya kubuni tovuti Lydia Kimwilu, fursa hii itamsaidia kuanzisha biashara yake baada ya kukamilika kwa mafunzo hayo.
By the end of the program, I hope that I'll have created a fully functioning website, and I hope that I can do that for local businesses, yeah, especially here in Kenya.
Mpango huu unadhihirisha mabadiliko katika jamii hiyo. Ann Mwendwa, Kurunzi.